Kupelekea kufanya haya mambo. Tuko pamoja? Aha. Aha. Mtu anisaidie hicho kitambaa nilisahau. So ukiwa umejazwa Roho, asante. Ukiwa umejazwa aha, sorry. Ukiwa umejazwa na neno utasemesana, yani utasema kadhalika. Ukiwa umejazwa Roho. Narudia, ukiwa umejazwa na neno utasemesana. Haleluya. Haleluya. Kusemesana utajisemesha. You will speak to yourself. Yani utasema, utajisemesha. Kadhalika ukiwa umejazwa Roho utasema pia, utajisemesha. Tuko pamoja? Haya. Haya. Katika kujazwa Roho unaweza kukimbia, unaweza kucheza, unaweza kushangilia. Narudia. Ukiwa katika kujazwa Roho unaweza kukimbia. Maana unaweza kuwa shahidi, nafikiri umeona filamu za kina Onainga wakati mwingine. Hapo kwa pulpit, unajua pulpit zao ni kubwa kama hii kanisa. Anakimbia mbio, anaenda huko anarudi huko. Haleluya. Anacheza, anaweza akacheza, anaweza akaruka. Haleluya. Anaweza akalala chini. Anaweza akakaa. Haleluya. Wewe unafikiri ukijaza roho ni hivi tu kama mti. Ukijaa roho unaweza jikuta unafanya vitu tofauti. Haleluya. Tunasema ukiwa umejazwa Roho unaweza kukimbia, unaweza kucheza au kushangilia pia. Biblia inasema walipompa Yesu taarifa kwamba mapepo yametutii, Yesu alishangilia kwa Roho Mtakatifu. Luke chapter 10. Kitabu cha Luka. Nataka tuone Yesu alipojaa Roho alifanya nini. Aha, 10. Nione 10 ni wapi? 20 ama 17? 21. Ngoja tu kidogo. Hata hebu 17 nasemaje? Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Walipofanya nini? Ukienda kuhubiri Injili, watu wakaamini Injili. Unahitaji kuwa na huzuni. Kuna vitu zingine Biblia inafundisha ambavyo waamini hawatufanyi. Wakati watu wanaamini Injili, unahitaji kufurahia, si ndio? Yes. Vile nimeona Milton nikafurahi sana. Oh. Tuchae roho daily basis.
Hallelujah.
Kuna vitu zingine hutafanya kama hujajaa roho.
Amen.
Haya. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Siku moja tutajifunza hapo mahali. Wakisema, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Siku moja tutajifundisha hapo mahali. Watu wanafikiria alitoka kabisa. Woo. Hebu niulize. Ukitaka kuanza kunusia tafsiri, au anamwambia Yesu hata mapepo inatutii. Inamaanisha injili ilikubalika ama haikukubalika? So injili ilipokuwa inakubalika, so shetani alikuwa anaanguka kutokea wapi? Wapi? Mbele sataka nzuri ya makofi, wacha mambo yako. Maana ameshawaambia shetani alianguka kutoka kwenye fikra zao. Hapo ndiye alikuwa ameketi, hapo ndiye alikuwa ameweka makao yake. So wakati wanahubiri injili, walipoleta habari njema kwa Yesu kwamba hata mapepo imetutii, akasema nikamuona shetani akianguka. Alikuwa anaanguka kutokea kwenye fikra zao. Haleluya. Mwingine atakuja kuambia Yesu kaona Shetani kama umeme. Sasa amesema kama umeme, lakini umeme haukuweko. Haleluya. Huyu Yesu ni wa ajabu huku duniani sana. So akaambia nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Unajua shida tu mtu akishaona mbinguni anaona ni wapi? Juu. Umeliwa wewe. So tazama verse 20, number 21 anasema, acha nisome tu mpaka 21. Tazama 19. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hii ndio msimamo waamini wanafaa usimame nao. Haleluya. Lakini msifurahi kwa vile pepo walivyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kazi yetu si bure. Bwana Yesu asifiwe. Haya, saa ile ile, saa ile ile, si kesho. Hicho kipindi ambacho Yesu anapewa habari na wanafunzi wake, saa ile ile, Biblia inasemaje? Alishangilia kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Akasema, alishangilia kwa Roho Mtakatifu, maana alijaa Roho. Alipojaa Roho alinyamaza. So ukisikia kujaa Roho kunaambatana na nini? Kusema. Biblia inasema kwamba akasema, nashukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Haleluya. Naona mapenzi ya Mungu pale. Haya. Sasa sikia. Neno kushangilia pale ni neno la Kigiriki, lina maana ya, yaani hilo neno lina maana yake. Ukilitafsiri kutokea kwa neno la Kigiriki lina maana yake. Maanake kuna mzunguko uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuzunguka pale pamoja na kuruka, pamoja na kulala pia ama kuanguka. Haleluya. Haleluya. Unaanguka chini, unatengeneza mviringo kwa kuruka juu. Haleluya. Neno kushangilia pale, yani ona hapa, yani Yesu hakushangilia tu. Alipokuwa anashangilia katika roho, Yesu alikuwa anarukaruka. Yesu alikuwa anarukaruka, anarukaruka, akizunguka, akitengeneza mviringo. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anaruka, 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 anazunguka, anaruka juu, inakupelekea hata kuanguka chini. Unaanguka chini pale chini, kuna kitu unasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kwa kufanya hivyo unakuwa unacheza au unashangilia kwa Roho Mtakatifu. Wow. So kupitia kucheka katika roho, kupitia kucheka katika roho, mtu atusomee Psalms chapter 2 verse 4. Zaburi 2:4.
Zaburi 2 mstari wa 4 inasema, yeye aketie mbinguni anacheka,
Yeye aketie mbinguni anafanya nini?
anacheka.
Yes.
Bwana anawafanyia dhihaka.
Bwana anawafanyia nini?
Dhihaka.
Dhihaka. Yeye aketie mbinguni anacheka. So anayecheka katika roho ni yeye aketie mbinguni. Mtu anayecheka katika roho ni yeye aketie mbinguni. Tuko pamoja? Haleluya. Nani ana haya. Haha. Mwamini ako wapi? Mwamini ameketi wapi? Mbinguni pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Sasa mwamini amekaa mbinguni pamoja na Kristo. Haya ambayo ninasema kucheka, msikia sasa. So mwamini, ona, yeye aketie mbinguni ndiye Dhihaki neno la Mungu. Wakati watu wanakudhihaki wewe, maana kukudhihaki wewe ndio kumdhihaki Mungu. Maanake wewe uketie mbinguni unacheka, unakuwa umejaa roho. Wakati wanakudhihaki, wakati wanakutukana kwa sababu ya Injili, utakuwa unajisemesha neno la Bwana. Wakisema unajichanganya, hakuna mahali unaenda, wewe unajisemesha katika Bwana kwa sababu umejaa roho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa na mtu wa karibu na wewe, unaona maneno anayoongea ni ya kejeli kwa kila ambacho unafanyia Mungu. Wakati anasema wewe unajisemesha. Haleluya. Unasema oh glory to Jesus. Bwana ni asante uliyeniokoa kutoka vifungo vya shetani, nimekaa pamoja na wewe. Woo, haleluya. Haleluya. Unamfanyia dhihaka. Haleluya. Unamfanyia dhihaka. Yeye anakutukana, anatukana Mungu wako, lakini wewe umejaa roho, umechagua kutembea katika mtembeo wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusema mambo makubwa ambayo Bwana anafanya kwenye maisha yako na yale ambayo anaenda kutenda, kwa sababu ukiwa chini ya influence ya Roho Mtakatifu, you speak prophecy. Haleluya. Unaongea mambo ya kinabii, hayo mambo yataonekana kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna kitu hapa ambacho Matthew amegusia asubuhi kikanifurahisha tena. So haya maneno ambayo nimetamka kama kucheka, kushangilia, kuruka, hapo sasa nataka uwe makini. Haleluya. Sio mambo ya msingi. Sijasema hayafai ama hayastahili, lakini sio mambo ya msingi yenyewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si mambo ya msingi yenyewe. Sijasema sio mambo ya muhimu. Nimesema ninukuu vizuri, si mambo ya msingi, lakini sijasema si mambo muhimu. Haleluya. Haleluya. Bali sio mambo ya msingi ya kushikamana na Roho. Sio mambo ya msingi kushikamana na Roho. Kuna msingi wa kushikamana na Roho ambao nataka nifundishe leo. Haleluya. Haleluya. I'm telling you, hapa mahali tunajifunza vizuri, by the way. Tunajifunza vizuri. Utaona chenye nataka kusema huku mbele. Kuna mambo ya kushikamana na Roho na ndio nataka tuangalie kidogo. Haleluya. Maana kushangilia, kuruka, kufurahi, kukaa chini sio mambo ya msingi, lakini haina maana si ya muhimu. Haleluya. Lakini sio ya msingi yanayoshikamana na Roho. Kuna hayo mambo ya msingi yanayoshikamana na Roho. So nawezaje kusema nimejazwa Roho au Roho i juu yangu? Nawezaje kusema nimejazwa Roho au Roho i juu yangu? Maanake ninawezaje kusema nimejazwa Roho au Roho i juu yangu? Kuna kushangilia, kuna kufurahia. Haleluya. Haya mambo yataonekana kwa mtu. Yataonekana kwa mtu. Utaona anashangilia, anafurahia, anaruka ruka. Kushangilia, kuruka. Mwingine utaona anacheka kicheko kingine kinatokea ndani na kiishi. Anacheka na akikaa chini kifutifuti pale. Haleluya. Haleluya. Hiyo vitu zingine tusipojifunza, unajua mtu anaweza kuja kanisani akajaa roho. Sasa akaanza kufanya hivi. Unaelewa tu vile nimefanya. Kama anakanyaka mipa. Unajua sasa kama hujajifunza, ambia nyosheni mikono hapa. Nyosheni mikono hapa. Hapa kuna pepo la wasimu hapa. Mnaanza kutoa mtu anajaa roho, nyinyi mnamtoa mapepo. Si vitu tumevipitia. Kina Karo, tumepitia mambo haya yote. Watu wanajaa roho, wewe unaanza kusema shetani toka, shetani toka. Sasa unakuwa mmejichanganya. Maana pia ukianza kumuita shetani toka, unafikiria pia si hata utasikia hata misemo imeanza sasa. Hapa sitoki, nilimteka kabisa huyu. Na simwajili.
Mimi ndio nimeshikilia huduma yake. Hey, tumetoka mbali by the way. So mambo ya kushangilia, kufurahi, zile kuruka na kadhalika, sio mambo ya msingi kujua umejaa Roho. Hayo si mambo ya msingi ya kujua kwamba umejaa Roho. Haleluya. Naweza jaa Roho na ni sirukeruke. Haleluya. Si lazima ukijaa Roho utaruka, utafanya kadhalika. No. Naweza nikajaa Roho na nisicheke. Tuko pamoja. So haina maana mtu akijaa Roho lazima acheke. Tuko pamoja. Tufundishe hivyo kwa sababu mtu ukisema pastor alisema wewe ukijaa Roho lazima. Unaweza ukajaa Roho vile tumefundishwa asubuhi, haina maana ukisikia sauti ya Mungu kabisa maelekezo yake kwamba hautapitia. Haleluya. Unaweza pitia na huku sauti ya Mungu umeizingatia. Haleluya. So kuna mambo ambayo ni ya msingi katika kushikamana na Roho. Njia ya msingi ni kwa kile anachosema. Aha. Nimesema kuna mambo ambayo ni ya msingi katika kushikamana na Roho, na njia ya msingi ni kwa kile anachosema, kile anachosema, kile anachosema, kitu ambacho huyo mtu anasema. Wakati umejaa Roho, maneno unayoyasema ya muhimu. Haleluya. Ndio sababu ukiangalia kwa Biblia, kujaa Roho kuna kusema maneno anayoyasema, si kushangilia, si kufurahia, si kurukaruka, si kuanguka anguka. Haleluya. Maneno anayoyasema. Haya, aha. Aha. Je, Roho anaweza kuwa juu yako na ukapiga kelele? Ndio. Haleluya. Roho anaweza akawa juu yako na nikisema kelele maana yake ukicheka hapa, ukishangilia, si ni kelele bado? Yes. Roho anaweza kuwa juu yako na ukapiga kelele, ukafanya shangwe, ni sawa. Kwa maana Yesu hakushangilia tu wakati ule, bali alipiga kelele. Haleluya. Yesu alipojaa Roho baada ya kupokea ile taarifa, hakushangilia tu, alipiga kelele. Hisi kitu hadi Yesu alifanya hadi alipiga kelele, alipaza sauti. Ukijaa Roho unashindwa kustahimili, utalipuka. Alilipuka. Haleluya. Ukikumbuka kwamba Yesu alikuwa mwanadamu pia 100 kwa 100. Haleluya. Lakini njia msingi ambayo Roho atakujia ni kwa namna unavyosema au unachosema. Njia ya msingi ambayo Roho atakujia ni kwa namna unavyosema au unachosema. Paul anasema ama Paulo anasema, bali mjazwe Roho. Anatarajia kuona mkisemesana, ukijisemesha. Haleluya. Wakati tutakuwa tukifanya Holy Ghost meeting, tutakuwa tukisaidia watu kujaa Roho wale ambao wamekaa tu pale, si ndio? So tutakutarajia kuona ukijisemesha. So Paul anaposema wajazwe Roho, anatarajia kuona kanisa watu wanajisemesha. Haleluya. So kama anasema wajazwe Roho, maana kulikuwa na mikutano zinaitwa Holy Ghost meeting, mikutano ya Roho Mtakatifu, ya watu kuhudumu, watu kujihudumia. Haleluya. Unajisemesha, unasema kwa mtu mwingine pia. Haleluya. Haleluya. So kujisemesha, yani Paul anatarajia mjazwe Roho, anatarajia kuona watu wanajisemesha. Haleluya. Kusema ni jambo au ni njia msingi ya wewe kuona kwamba umejazwa Roho. Utaona huku mbele kwenye naelekea. Kusema yani matamshi ni jambo au njia msingi ya wewe kuona kwamba umejazwa Roho.
Juu yako huwa afuki personality yako, huwa afuki personality ya mtu. Atatembea katika hiyo, atatembea katika personality yako au atajionyesha katika personality yako. Nitakufafanulia mbeleni. Na kama dhamira yako ilikuwa ichaelimishwa vya kutosha au kuna mwangaza ambao haujakubalika, haujakubalika katika, yani kuna mwangaza ambao hujakubalika katika nia yako. Umeupokea mwangaza fulani lakini nia yako bado imekataa kuchukua, bado imekwama. Utajikuta unafanya mambo ya kigeni katika kundi. Narudia tena. Roho anapokushukia juu yako huwa afuki personality yako, atatembea katika your personality au atajionyesha katika personality yako. Ehe. Haya, sikia sasa. Na kama dhamira yako, unajua haya sawa. Na kama dhamiri yako ilikuwa haijaelimishwa, kama dhamira yako haijaelimishwa, unaelewa dhamira kama haijaelimishwa vile ambavyo inaleta matokeo. Haleluya. Dhamira ambayo haijaelimishwa. So kama dhamira yako haijaelimishwa vya kutosha, au kama kuna mwangaza ambao haujamulikia, yani haujamulikia katika nia yako, mwangaza, kuna mwangaza hujamulika kwenye nia yako bado, utajikuta unafanya mambo ya kigeni katika kundi. Utajifanya unafanya mambo ya kigeni katika kundi. Mambo mengine nafikiri kuna wakati mmoja unaona mtu wakati mnaomba, aje tuseme wakati mnaomba achae roho. So anaanza kufanya vitu vya ajabu sana. Unajua unaweza fikiria ni pepo lakini si pepo. Haleluya. Anaanza kufanya vitu vya ajabu kanisani. Tembee na miguu akitembea hivi na miguu, afanya vitu vya ajabu ajabu. Apike hata very good. Apike soma. Sasa chukulia mdada. Chukulia mdada anapika soma kanisani. So unajua hivi vitu usipojifunza utajikuta unakemea shetani. Utamkuta huko kwa vyombo. Sasa anatafuta nini kwa stima huko? Unajua kinachosababisha huyu mtu afanye hivyo, dhamira yake bado kuna shida. Haleluya. Kuna nuru haijashuka, hana elimu ya kutosha ndani yake. Roho Mtakatifu hawezi kusababisha ufanye vitu, yani Roho Mtakatifu akija kwako hawezi kukuletea tabia nyingine. Yeye akija kwako utajikuta utafanya vile vitu utakavyovifanya, matokeo yake ni kila ambacho umejifunza. Haleluya. So Roho Mtakatifu, hebu sikia kitu hapa. Roho anapokuja juu yako, mtu huwa habypass personality. Yaani huyo roho hawezi bypass personality ya mtu, bali atakuonyesha huyu ndio wewe. Roho Mtakatifu akishuka juu yako hata bypass your personality, atakuonyesha exactly vile ulivyo, vitu utakavyovifanya hapa. Wengine hata wanataka kutoa nguo, anakuonyesha exactly who you are. Hata bypass ati sasa kufa, ati akuletee tabia yenye hauna, ati sasa wewe mtakatifu.
Yeye akija utajiainisha vile ulivyo, yaani unabaki kuwa wewe ni wewe mwenyewe. You cannot pretend. Hallelujah. Hallelujah. Roho Mtakatifu hata bypass personality ya mtu, bali atakuonyesha huyu ndio wewe, na ukianza kuonyesha vitu vya kigeni tutajua your personality, tutakujua wewe ni nani. Hallelujah. Kuna watu unakuta shida, tunakwambia hana elimu, tutakujua wewe ni nani. Kuna kile kitu ambacho unahitaji ni elimu ya kutosha. Hallelujah. Upitishie kwenye darasa, hivi vitu hautavifanya. Unakuta mtu anataka kuprophesy, analia, anajikunja, ni kama hicho kitu yani kama kinamuumiza kinapokuja. Anafanya vitu, asunguke, asunguke, anguke chini, akae kae, akae kae. Na nyinyi mmesubiri pale kwamba Roho aseme. Akishamaliza alafu nasikia mimi Mungu nimeshuka hapa, ndiye anaanza kusema. Haina makosa, lakini akiwa trained katika neno la Mungu, you can prophesy kama ufanyi hayo mambo. Haleluya. Utasema bila kufanya haya mambo yote. Wewe unafaa mpaka mtu anakuna huku kabisa, anakuna, anasunguka. Ukimwona by the way mtu anaumia huyu. Mpaka unashangaa sauti ya Mungu ina nguvu aje, inakuja hivi mpaka inamfanya mtu anasunguka hivi kabisa, anataabika ndiye aseme. Wewe unafikiria haya ukiwa mama, watoto wako wakiwa hapa, kina wao watoto wadogo hawakuona ukifanya hivyo. Wewe unafikiria wanabaki na amani. Watoto wanaanza kulia. Sasa mama analia.
Kesho watakuambia tusiende church.
Bas. Mtoto anakuambia hicho kitu chenye kinakushukianga mpaka unaanza kulia, mama tusiende church tena. So unaweza ukafundishwa ukatoa prophecy without, ama ukatoa neno la hekima au neno la maarifa pasipo kupitia hayo yote. Hallelujah. So tukikuona unafanya hivyo tutakuelewa who you are. Hallelujah. Tutajua wewe ni nani. So manake tutajua kwamba your personal, yani personality yako itajengwa katika neno la Mungu. Tutajua kwamba who you are, manake ndani mwako dhamira yako haijajengwa katika neno la Mungu. Hallelujah. Bado kuna shida, kuna makorokoro yamejaa humu ndani. Mwangaza hujashuka kwenye nia yako bado. Narudia. Wewe unafikiria watu wenye wamejaa kwa Biblia wote walikuwa wanafundishwa Biblia mpaka wanaelewa neno ni nini, wanaelewa kuprophesy ni nini ndio prophesy. Paul alipoenda kwa nyumba ya Kornelio, si alienda siku moja? Akaenda akahubiri Injili. Hata kabla hajamaliza kuhubiri Injili wakacharo wakasema kwa lugha na wakatafsiri. Haleluya. So kujaa roho inafaa wakati Injili umepokea Injili, kinachofuata ni roho, kujaa roho immediately. Hiyo vitu watu hawajafundishwa. Wewe unaokoka mwaka ya kwanza ndi, mwaka wa pili ndi, hata usemi kwa roho huko tu. Kwanza hata unaogopa kuogopa nyingine. Angalia Paul akaenda akakuta wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, kasemezana na wao, akaona kuna mapungufu fulani, akawafundisha habari za Yohana Mbatizaji, kazi yake na whatever, akarudi akaainisha na Kristo, kazi ya Kristo, akaweka mikono juu yao. Watu wengine ndio wachae roho, lazima tunatundika mikono, tutakuwa tukifanya hivyo. Haleluya. Ndio ulipuke kweli kweli hapo. Ilibidi Paul awasaidie, si mbaya, aliwasaidia huyu. Inaitwa huduma. Hata Paul wakati Filipo alienda kuhubiri, akahubiri Injili, watu hawako wamejaa roho. Kina Paul, alikuwa Paul ama kina Petro wakatumanishwa kule, wakaenda wakawekea mikono. Walipowekea mikono wakajaa roho, wakasema kwa lugha. Unajua ukisikia Biblia inasema wakajaa roho wakatabiri, inamaanisha kwamba first they speak in tongues. Hallelujah. Alafu kilichofuata wakatoa fasiri ya tongues. Tuko pamoja? Hallelujah. Kwa hiyo lazima wasaidiwe. Lazima wasaidiwe. Uoga tu wamejaa hofu hivi. Huko huko. Ukinakaje?
So ukiona mtu anafanya vitu vya kikeni, vitu ambavyo vinaleta yani tashwishi, watu wanaanza kuwa na wasiwasi, utajua kwamba huyu mtu si mapepo, lakini kuna anahitaji elimu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Hivyo unahitaji kusahihisha ama to be corrected. Unahitaji kusahihishwa ama usaidiwe. Haleluya. Kusahihisha pale, kusahihishwa pale, manake unahitaji kufundishwa ukipewa maelekezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Huyo sasa ona utatuokopesha. Wewe utashangaa, utafanya watu wasiimbe kanisani, maana wakati wanaimba wewe umejaa. Wakati umejaa unaanza mambo yako. Unaingia mpaka kwa meza kama hii, unaingia ndani unainuka naye. Unaingia kwa kitambaa ukifuta hivi. Unapanda juu. Unaona anaruka anafanya hivi, ni kama anapakua vitu anafanya hivi. Shu, shu. Hebu niambie, ni kama watu watatu ambao wanafanya hivyo kanisani. Wakati wamejaa, ni nini kinafanyika pale? Unaona mtu ako pale anaomba, anaomba, huyu anakimbia huku huku, unasikia amekukonga, umeanguka huko, anakuumiza tena. Na kuna mtu sitataja, nafikiria kwenye tulitoka pale tulikuwa na shida kama hiyo. So kuna yule alikuwa anakuja mpaka kwa wanaume anapiga makoti mbele yako. Sitaki kusema zaidi ya pale. Ikaanza kutuogopesha. Akianza inabidi ukae chonjo. Ukifunika macho yako. Hey. So ni vitu vya kikeni kabisa, vitu vya ajabu ajabu. Vitu za ajabu kabisa. So mtu anahitaji marekebisho. Haleluya. Apate msaada wa dharura. Akipata msaada, imagine haya mambo inaisha. Haleluya. So anahitaji correction ya neno la Mungu. Anahitaji msaada wa neno la Mungu ndani yake. So badala ya kumchukia mtu, unamchukua, unamsaidia katika neno la Mungu. Maana wengine wanamchukia huyo mtu. Anamchukia kabisa. Na wale ambao tumetoka toka na hii mbali before hata tukuja huku Kawangware, vitu tumepitia, tulikuwa tukienda mikesha, vitu kama hizo zimekuwa. Mwingine alijaa roho akafanya mpaka skirt ikateremka. Mdada. Siku mama Teki ulikuwa wakati ule, tulikuwa tumeenda mkesha mahali. Sister mimi ulikuwa skirt ilianguka. Ikaanguka. Na baadaye ilifika mahali hata nilikuwa nimeelekea kuokopa mikesha hizi. Maana kwa mili sikuwa sana mambo ya ajabu. Wanaruka juu. Bururu, bururu. We, unaona mtu anakuja amekushika bwana, amekushika hivi, amekukwamilia hivi. Mtu anakushika. Unasikia mtu anasema unahitaji kutubu wewe, ulifanya hivi, amekukwamilia hivi, anakuambia mambo bwana. Asha si unawasumbua, unawazungusha na wanatoa jasho. Wewe unafikiria kusimama kanisani na kuanza kusema dhambi za mtu, wewe unafikiria ndio Roho katawala? Roho Mtakatifu anaweza kuonyesha kila chochote, anaweza kuonyesha one mpaka set kila ambacho mtu anafanya kwa maisha yake, lakini haina maana uanze kusema mambo yake. Haleluya. Kuna namna ya kumsaidia. Ameshakuonyesha basi. Hata saa hii wewe umeenda kanisa, mtu unahudumu, Roho akakuonyesha maisha ya mtu vile alivyo mpaka anachokifanya si kuzuri. Wacha kusimama mbele waambie hapo ujifanye ati ndio nabii mashuhuri. Aliwacha nikwambie wewe dada simama hapa. Unajua sasa unaanza kumwandika hao. Umeona Yesu, ambia huyu dada, ambia huyu mzee, ambia huyu ndugu, mwambie kuna mambo ambayo siwezi nikasema mbele ya watu. Lakini ningetamani sana baada ya ibada tafuta mimi tukae chini tuongee kidogo na wewe. Kuna mambo ya muhimu kwenye maisha yako. Haleluya. Watu wasielewe chochote. Unaenda unakaa naye unamrekebisha, unamwambia hii na hii na hii. Bwana ameonyesha na Mungu angetamani sana kama unaweza ukachange. Ndio upendo ule. Haleluya. Haleluya.
So ukiona roho mtu, watu wanafanya hivyo vitu vya Kikenya, anasimama anaanika watu, anaanika mchungaji, anamweka wasi. Ni shida, ni maelimu, dhamira yako ina shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nahitaji neno la Mungu. Wakati unaona roho amekujaa, amekuja juu yako. Aha. Alafu maybe unaweza kuta mtu amejaa roho ama roho amekuja juu yake, alafu anangoroma. Mwingine anangoroma. Ni mpaka mtaona mambo hii. Mtu amejaa roho anangoroma. Eh? Hey. Hey, hey, hey. Neno la Mungu linatukuza kweli. Eh? Unaona, ona roho amekuja juu ya mtu anangoroma, alafu anatoa macho kama anatoa macho kama mtu aliye na pepo. Yaani anangoroma akatoa macho yote. Yaani kama mtu aliye na pepo ndani yake. Na kufanya vitu vya ajabu. Jua huyu mtu anaonyesha personality yake na sio roho aliyemfanya afanye hivyo. Roho anaweza akija juu yako, alafu uone mtu anangoroma, anatoa macho yote, macho imetoka, anafanya vitu vya ajabu sana. Si roho amefanya, si roho anayemfanya afanye hivyo. Haleluya. Huyu mtu anaonyesha tu vile alivyo, lakini haihusiani na Roho Mtakatifu. Haleluya. Narudia tena. Wakati unaona roho amekuja juu ya mtu, maybe huyo mtu anangoroma na anatoa macho kama mtu aliye na pepo na kufanya vitu vya ajabu. Jua huyo mtu anaonyesha personality yake na sio roho anayemfanya afanye hivyo. Si roho anakufanya ufanye hizo vitu. Wewe unafanya the way you are, vile ulivyo, unajionyesha vile mwenyewe ulivyo. Haleluya. Si ni kama ujumbe, nikipata maongozi ya roho, naweza pata maongozi ya roho. Mimi nimepata maongozi na wewe umepata, lakini namna kuwasilisha kile nimepata havitakubaliana, si ndio? Inaweza kuwa tofauti. Mimi ndawasilisha maongozi ya roho kulingana na ufahamu nilio nao. Ndio nikasema hivi, wakati Samueli anatumwa kwenda kupaka mafuta mtu, kuchagua mfalme, kupaka mafuta, kupaka mfalme mafuta kwa nyumba ya Yese. Mungu alitaka Samueli atumie ule ufahamu alio nao. Mungu hawezi kuja kwako zaidi ya ufahamu ulio nao. Atapakia kwa kile ulicho nacho. Anataka so utajionyesha kwa kile wewe unajua. Haleluya. Haleluya. Waje kukaa hapa tunangojea ujue zaidi. Haleluya. So Mungu alitaka Samueli afanye nini? Afanyie kazi ule ufahamu alio nao. Hata akienda huko akipotea potea, akikosea kosea, hapo ndio Mungu atapata nafasi nzuri ya kujitukuza kwenye maisha yake, amsaidie. Haleluya. So Mungu akija kwako, ukitaka Mungu akutumie zaidi, jilishe hekima ya Mungu zaidi. Unataka kumpa Mungu nini? Unataka kumpa Mungu nafasi ya kukutumia zaidi, kuwa jilishe neno la Mungu, cha roho kila mara. Haleluya. Mungu atakutumia zaidi zaidi. Hatua unajaa maarifa, hatua unapokea ufahamu mwingi wa neno la Mungu, hivyo ndivyo naye Mungu anakutumia zaidi. Haleluya. Hii mambo ya kusoma neno la Mungu ati umesoma Jumapili, ukitoka hapa Biblia unaenda unaisunda mahali mpaka Sunday ndio unaitoa ukipangusa vumbi, unaitengeneza vizuri, unakuja hapa. Hapo unasema Mungu akutumie. Tena unasema vizuri kwamba Mungu naomba unitumie zaidi. My friend, you are joking. Hallelujah. You are joker tu. Jilishe neno la Mungu, kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kujifunza neno la Mungu. Kama ukisoma hiyo Biblia uoni kitu ndani, download mafundisho yako, mafundisho watu wamekopea katika neno la Mungu. Jifunze kila siku ukitengeneza notes. Hallelujah. Ufike mahali Roho akutumie zaidi.
Uwe clear kwa sauti ya Mungu inapokuja. Maongozi ya Mungu yawe clear ndani yako. Zile tukutuku, lile kisa kisa ambalo limefunika nia yako litatoweka. Utakuwa very very clear kwa sauti ya Bwana na maongozi yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa sikia. So tumesema si Roho anayekufanya ufanye hivyo. Roho anakuwa anajaribu kukuonyesha mambo ambayo yamejificha ndani yako yanahitaji kusaidika. Haleluya. Maana Roho akija utajianika wakati unafanya vitu vya ajabu. Hayo mambo tutakuona na tutajua namna ya kukusaidia. Haleluya. Utapata msaada wa kiungu kwa watumishi wa Bwana. Hivyo unahitaji uchukue muda wa kujifunza neno la Mungu. Maana hata kama utakuja hapa, hebu sikia, unaweza kuja hapa, mimi nimewatembelea nini na nini, hatuna shida, tunafurahia. Mimi ni mtumishi, sawa. Mimi ni mchungaji wa kanisa. Alafu sasa tukakupa hata heshima, tukafurahia. Lakini masaa ya maombi ukachaa, ukaanza kufanya vitu mpaka tukabaki tukashangaa. We. Na vile umekuja ukasema vile ulivyo mpole mnyenyekevu, lakini vitu ambazo unafanya Tisho Bwana. Tisho. Tunajua hapa kuna shida, bado kuna kazi ya kufanya. Haleluya. Haleluya. Kuna Priscilla na Akila. Kilichomwelekea Paul awasaidie ni kwa sababu alikuta kama wanafundisha. Haleluya. Kama angewakuta wanafundisha angewasaidia kutokea wapi? Haleluya. Haleluya. So wengine Roho anapokuja juu yao utaona wanacheza cheza aina fulani ya mzunguko. Unaweza kuona anacheza kama taarab ile ya pwani. Unaelewa vile wapwani wanacheza taarab? Nyie hamjaona mambo bwana. Nasema hivi, wengine roho anapokuja juu yao utaona wanacheza cheza aina fulani ya mzunguko. Unaweza kuona wanacheza kama wale wataarabu wale wa pwani pale, au kunakuwa na aina fulani ya kushangilia. Yaani wanafanya kitu ambacho mpaka unaona ni kinakaa tofauti tofauti. Haleluya. Mtu anakuja hapa anacheza taarabu hapa, amejaa roho. Haya mambo jifunze, kwa sababu ukikutana naye usianze kucharge. Huyu ni shetani, huyu si roho. Mimi nimecharge mara mingi. Tulikuwa tukiona vitu kama hivi, sitakamini mashahidi. Tukiona vitu kama hivi tunasema leo pastor kwenye wakeni wale raundi alileta kanisani wa ajabu sana. Mlikuwa mnawajia kiwanja. Maana wanaanza kufanya sarakasi, wanafanya sarakasi, wanasunguka ni miba mpaka umeshinda miba siko huku chini. Anaruka hivi alafu anakusa hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Mwingine anazunguka mbio mbio, anazunguka mbio mbio, anazunguka chini. Tena anaamka. Wewe unafikiri amezunguka hata kama anaamka tena. So ukialikwa kwenye kanisa kama hilo ukakuta mambo kama yale, kama una vile ulivyo na hekima ya Mungu na wewe mchungaji ni mtu anayeweza kusikiza, baada ya hayo hizo ibada basi mweke mkando. Haleluya. Ambia pastor hii mambo inaweza ikachange. Maana inaweza kuwa hata pastor alifika mahali akazoea, si ndio? Sasa unaona ni kawaida. Sasa watu wengine wakija pale wamekomaa kiroho, wakiona vitu kama hizo, unajua unaweza mtu anafanya vitu mpaka hata anaweza una interrupt kila kitu. Sasa unazunguka viti, tunaanza kusanya viti, tukisanya tukisongesha kando, mpaka tunaweka viti zote kando, kwa sababu tu ya mtu mmoja. Imagine mtu mmoja. So pastor mwingine akiona hivyo anapindua maombi. Sasa ni fire, semeni choma, semeni choma. Sikiza vizuri. Unaona ukiwa wewe ni mtu umejaa roho, unapenda, yani unaishi maisha ya uchaso.
Ukienda mahali ambapo wanapenda kukemea mapepo, uwe na uhakika kama wanatoa mapepo na kofi, my friend, utashangaa, utajuta. Maana wakati utaenda hapo, halafu uanze na wanajua ukifanya hivi ni shetani kabisa. Hizi miviringo za akina alikuwa anaitwa mwimbaji gani huyu? Mike Jackson, huyo huyo. Hizo vitu wanafanya fanya hivi, so wewe unaanza kufanya vitu kama unachomeka, watakuangalia pastor kuoje. Hapa leo tumetembelewa na shetani likubwa sana hapa. Na umejaa roho. Hata unataka kuprophesy. Watu wanakusunguka hivi. Anasema msongesheni huku mbele. Utapigwa kofi hapo ukitolewa pepo ya nyaya yako. Ndio unakuta vitu zingine vinahitaji ujifunze, si ndio? Maana hebu mwambie maji, tumetoka mumetoka hapa, mtu wenu atafunzwa vizuri. Nyinyi mkiona akifanya hivi mmeshajua amejaa roho. Tunajua anachokifanya. Mumeenda mahali kesha pale. Alafu wewe maji, wewe ndio mchungaji. Mshirika wako anapakuliwa kofi pale akitolewa shetani. Apelekwe kwa komanda, wewe apelekwe kule kwa komanda. Alafu unajua wakati atakupika kofi, akili itakuwa timamu. Akili itakuwa timamu, alafu muangalie hivi. Alafu sema 1 2 3. Unaamuka. Kwa hiyo pepo imeondoka. Na haikuwa na pepo by the way. Kofi ilikuingia mpaka ukabaki uko salama. Prophecy itabaki wapi wewe? Hiyo ilienda na kofi. Hii inatupelekea kuona kwamba kanisa la Kristo linahitaji mafunzo. Linahitaji mafunzo ya kutosha. Wale wanafanya sarakasi wafundishwe wawe watu timamu kwa akili. Unajua mlevi huwa anafanya vitu beyond akili zake, si ndio? Unajua wakati umejaa roho, wakati unazungumza, wakati unafufiwa nia yako, kuna vitu itashindwa kustahimili. Maana utajikuta unasema maneno kupitia ufifio wa roho, maneno ambayo ungekuwa na akili timamu tu vizuri hivi haungesema. Haleluya. Kuna maneno ukiwa na akili timamu hata huwezi kuyasema. Kwa sababu ya nini? Namba 1, either unauoga. Ndio unaona watu hapa, kila mtu hapa vile tuko hapa, kila mtu hapa anaweza akaprophesy. Lakini unajua shida ni nini? Hofu. Uoga umejaa. Lakini hapa kila mtu anaweza akaprophesy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiruhusu kujaa roho, utajikuta in position unaachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kulingana na vile nilikuwa nasema hapa, jambo la mwisho, mwamini anachoweza kufanya katika kutano. Mwamini anachoweza kufanya katika kutano wakati roho anakuwa amechukua nafasi ni kuwa na ukiri wa maandiko. Mambo yenye nimesema hii ni mambo huwa inafanyika, kucheza tarabu zote, lakini kitu ambacho mwamini anaweza akafanya tu katika mkutano, wakati wamekutanika, wakati amejaa roho, ama wakati roho anakuwa amechukua nafasi, ni kuwa na ukiri wa maandiko. Unakiri maandiko. Haleluya. Unakiri maandiko. Hivyo jambo la msingi roho anaposhuka juu yako ni kusema maandiko. Haleluya. Una speak maandiko, sema maandiko yaliyoandikwa. Unasema kile unafahamu. Nikisema maandiko sizungumzii zile nukuu.
Unasema kila ulifundishwa hapa. Unaweza nikijaa roho naweza nikasema hivi, maana tumeshajifunza kuhusu ushahidi wa ndani. Nasema kwamba asante Bwana, ashukuriwe. Ushahidi wa ndani ndani yangu ni halisi, ni kitu ambacho Baba umekifanya kuwa ni njia ya mimi kuwasiliana na watakatifu wengine. Haleluya. Naongea hicho hicho ufahamu niliopokea kwenye wakati nafundishwa, hicho ndio nahitaji kukisema. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaa roho. Unaona? Unajaa roho, unajikuta kuna hali zingine unapitia ni ngumu. Umejizoesha vile Matthew ametuambia, kuna hali unajizoesha kuwa na vingi, kuwa na vichache, hizo hali zote. Nafika mahali inajaa roho, nasema katika hizi hali zote, licha kuwa nimejizoesha, Bwana alikuwa pale kunitia nguvu. Haleluya. Ni neno la Mungu linasema, Paul hakuachia pale, anasema Mungu amtiaye nguvu. Haleluya. Haleluya. Si kwa nguvu zake mwenyewe. Licha kuwa alijizoesha, roho Bwana alikuwa pale kumsaidia kuweza kumtia nguvu katika hayo. Haleluya. Ili asiongozwe na tamaa ya mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unasema maandiko si kuanza kusema yes, John chapter 3 verse 16. Alafu unatuambia unaacha. Ukijaa roho unatafsiri maandiko. Haleluya. Kusema maandiko ni kutafsiri maandiko. Unaingia kwenye Genesis wakati umejaa roho. Unaenda unachambua mti wa uzima. Unatuambia pale kwamba unatuambia kwamba Adamu wakaletewa fumbo, wakaletewa message. Message ile ilikuja kama fumbo kwao, ilikuja maana ilionekana ni mti wa kawaida, lakini Bwana alikuwa anazungumzia knowledge, anazungumzia ufahamu kwamba kuna ufahamu ambao unakupelekea uzima, kuna ufahamu ambao utakutoka mahali hapa ukuwekee mtazamo mwingine. Haleluya. Unazungumza neno la Mungu wakati umejaa roho. Ndio sababu neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, si nukuu za maandiko from Genesis to Revelation, no. Ni namna ambavyo umelielewa neno la Mungu, umefunzwa vizuri, halafu unaingia kufasiri neno la Mungu. Haleluya. Unajikuta mfano, ona tuko hapa kanisani, kuna mtu anapitia hali fulani. So wakati najaa roho, naanza kunena kwa lugha, naanza kufasiri, nitafasiri neno la Mungu. Wakati nafasiri neno la Mungu, hilo neno la Mungu linaenda moja kwa moja kwenye maisha.